Vijana kutoka Mombasa, pwani ya Kenya, wamekuwa wakikabiliwa na changamoto nyingi zikiwamo baadhi yao kujiunga na magenge haramu, makundi yenye misimamo mikali au hata ya kigaidi, hivyo kuwazuia kufikia uwezo wao kikamilifu katika jamii. Inaaminika kuwa wengi wa wanaojihusisha na uhalifu ni vijana wadogo walioacha shule mapema ambao wamekuwa waraibu wa dawa za kulevya. Magenge haya ya vijana yameenea na tatizo limeonekana kuwa kubwa haswa katika maeneo ya Kisauni, Likoni na Old Town Mombasa.
Old Town kama ujuavyo, vijana wengi hapa ukiwa uko nao utakuta wana tabia zile za kuvundika moyo mara moja, na ikiwa una tabia kama hizo, mara nyingi ikiwa hujui ufanye nini, basi mara nyingi unaanguka kwenye hizi drugs, ambapo watoto wetu hapa Old Town wengi waliingia katika mfumo kama huo, kujiathiri wao wenyewe bila wao wa kujua.
Kukabiliana na changamoto hizi, mnamo mwaka wa 2008 kundi la watu tofauti wakiwa ni pamoja na mashehe, madaktari, wafanyibiashara na vijana waliungana kuwatia moyo vijana, kuwapa ushauri na kuwahimiza wasome ili kujiendeleza na kujiepusha na mienendo mibaya. Mazungumzo hayo yanafanyika kila Ijumaa wakati wa magharibi katika msikiti Mandri mtaani Old Town na baadaye ikawa mara moja kwa mwezi katika msikiti Musa ulioko mtaani Majengo. Kadri muda ulivyokwenda, mazungumzo hayo yanafanyika hadi katika shule na hata kwenye nyumba za mayatima.
Tukianza ilikuwa na watoto kama 7 kama 8, wakaenda mpaka 25, tukaenda mpaka by the time 2021 watoto ikawa hapa nyuma hapatutoshi, ikabidi tuingie msikitini mbele pale, watoto wakafika up to 80 up to 90, ikawa klasi imekuwa na umaarufu mkubwa sana.
Mpango huu wa ushauri kwa vijana wakati mwingine hutumia michezo na kazi za kijamii kuwashughulisha vijana kadhaa ili wajiepushe na matendo mabaya, na sasa jamii imeanza kuona mabadiliko kwa baadhi ya vijana. Mmoja wao ni Muhammad Ali, mwathirika wa zamani wa dawa za kulevya na hata akawa karibu kujiunga na magenge mabaya, lakini kupitia darasa hizi amepata nguvu ya kujinasua na hata kufanikiwa kukamilisha masomo yake. Hadi sasa anakaribia kuwa msanifu majengo.
Jambo ambalo lilikuwa limeniathiri zaidi ni jambo la mihadarati, kwa sana sana ambao ilikuwa ni bangi kwa zaidi na miraa, mugokaa hizo za kuchonga chonga. Sasa alhamdulillah haikuwa jambo rahisi, naweza sema. Niliweza kupelekwa kila siku kwa babu mpaka sasa alhamdulillah, nilimaliza high school nikapata grade ya A.
Licha ya ugumu wa kazi hii haswa kwenye kuwabadilisha vijana walioathirika na madawa ya kulevya au afya ya kiakili, wenye mpango huu wana nia ya kuendeleza miradi ya uwezeshaji vijana kama vile ya useremala na ushonaji ili kuwapa nafasi ya kujikimu kimaisha.